Quickly, na nitasema hiyo makusudi ya kutia wakfu kile Bwana ametupatia. The Bible says when Solomon had finished praying, fire came down from heaven and consumed the burnt offering and sacrifices, and the glory of the Lord filled the temple. And the priests could not enter the house of the Lord, because the glory of the Lord had filled the Lord's house. When all the children of Israel saw how the fire came down and the glory of the Lord on the temple, they bowed their faces to the ground on the pavement and worshipped and praised the Lord, saying, "For he is good, and his mercy endures forever." And then the king and all the people offered sacrifices before the Lord, and King Solomon offered a sacrifice of 20,000 bulls and 120,000 sheep. So the king and all the people dedicated the house of God, and the priests attended to their services, the Levites, and also with the instruments of music of the Lord, which King David had made to praise the Lord, saying, "For his mercy endures forever." Let me pause there as I want to invite us. Napowaalika nitachanganya hizo lugha zote mbili kwa sababu sitaki kupoteza mtu hata mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Kusudi la kutia wakfu hekalu la Bwana kama vile ametupatia sehemu hii, na nataka kuangazia maneno matatu. Ya kwanza ni kusema kwamba maana ya dedication, the meaning of dedication. And then number two, I will talk about the purpose of dedication. And then I will bring that to a conclusion. So three parts of this sermon. The meaning of dedication, maana ya kutakabidhi kwa Bwana ama kutia wakfu. Number two, the purpose, makusudi, na pia kumalizia katika hiyo ujumbe. Looking at the word dedication in the Old Testament, kila kitu ambayo ilikuwa ya Mungu ilikuwa inatiwa wakfu. Chochote kilicholetwa katika hekalu kiliweza kutiwa wakfu kwa matumizi ya Bwana, iwe ni vitu, vyombo, iwe ni mahali kama hekalu, iwe hata ni ukuta ya Yerusalemu. So long as they were meant to serve God in one way or another, ilikabidhiwa kwa Bwana katika hiyo njia. Hata watumishi pia waliweza kutiwa wakfu. So chochote ambacho kilikuwa kinatumika katika nyumba la Bwana ilikuwa inatiwa wakfu, because the word dedication means also consecration ama kutakaswa. So we are talking about utakaso wa jambo fulani ama chombo fulani kwa ajili ya makusudi na matumizi ya Mungu. Kwa hivyo hiyo jina the consecration inamaanisha pia mambo mawili, ya kwamba hii kitu imetengwa kando kutoka kwa the common use, kwa maana haitatumika tena kama hall ya kawaida, bali itatumika kama madhabahu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haitatumika kama vile ilivyokuwa hapo awali. Kwa hivyo inatengwa kando na mambo ya kawaida, alafu inatengwa kwa ajili ya matumizi ya Mungu. So hiyo ndio tunaita consecration. It was a twofold process whereby you set apart something from the common use so that it can be used for the glory of God. Ndio maana unasikia inaitwa something devoted to God. Na hiyo ndio ililetea mtu fulani shida ambaye anaitwa Akani. Akani wakati alitumia kile ambacho kimepeanwa kwa Bwana vibaya, alipata hali ya kuadhibiwa kwa sababu alichukua kile ambacho kimetengwa kwa makusudi ya Bwana pasivyo inavyopaswa. Kwa hivyo hiyo ndio maana ya dedication. Na kwa hivyo mahali hapa tumekuja, tunashukuru Mungu ya kwamba ni jambo, ni mahali ametupatia. Kwa hivyo tunaenda kupaombea ya kwamba itakuwa ya makusudi ya Mungu, ya kwamba itakuwa ni kwa ajili ya kumwinua Bwana, ili haitakuwa ya kusudi zingine zile, bali ni kwa madhumuni ya kumtukuza Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Nikaweze kuelezea ile ambayo nitasisitiza kwa sasa, inaitwa the purpose of dedication. Makusudi ya kutia wakfu basi ni yapi kulingana na maandiko ambayo tumesoma? Wapendwa, wacha nikuambie ya kwamba whatever God gives you, if you want it to be a blessed thing, dedicate it first and foremost to God. Peana kwa Bwana hiyo jambo ambayo amekupatia. Kama unataka iwe ya baraka, hata kama ni gari Mungu amekubariki nayo, peana kwa Bwana shukrani na uidedicate ili ikaweze kutokuletea visirani na mambo yasiyoeleweka. Kuna gari tuko nayo hapa mzee, tumekuja nayo, sio gari mpya, ni kagari tu ka mzee, lakini tulikaombea. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mahali akatupeleka. Nikienda injili, nilienda kama wakati mwingine tulienda kule milimani inaitwa Maua, Nyambene Hills, mnajua hiyo mahali. Kalienda hiyo mahali, kakapanda kwa hiyo milima kwa sababu kamededicatiwa. Haleluya. Tunaenda Kisii, tunatoka sehemu ya Kisii. Kisii najua iko milima, kanapanda hiyo yote. Tunaenda Meru kwa kule mama anatoka, kanapanda hiyo yote pia. Hakuna mahali hiyo gari haiwezi kufika kwa sababu iliombewa ikapeanwa kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Wengine unabarikiwa na kazi, unaficha mpaka inapotea. Unakuja kwa mchungaji unasema, "Pastor, niombee, nilipoteza kazi." Lakini ulipopata hukusema tuiombee ili ikaweze kulindwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. So we must learn how to appreciate God by setting apart what He has given us. Even our children, God told the Israelites, mwana wako wa kitinda mimba wa kwanza kijana adediketiwe ili asije akapatwa na madhara. Ndio maana vijana wakubwa wanapotea ama watoto wazaliwa wa kwanza wanapotea, na hata familia pia inakosa mwelekeo because they don't have a role model. So when they all go astray because the first one we were not keen enough to dedicate them to God. So God is challenging us that we learn how to commit whatever He has given us to Him as a sign of appreciation. Kusudi la kwanza ambalo ninaona kuna makusudi matatu nitayazungumzia. Wakati tumededicate mahali kama hapa, jambo la kwanza linaloenda kutendeka as you are going to pray for this place, number one, it will be with the presence of God. Itakuwa na uwepo wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Someone will come to this altar, they shall be healed because the presence of God is here. Mtu atakuja hapa akiwa ana kazi, akiomba mahali hapa atapata kazi kwa sababu presence ya Bwana itakuwa hapa. Number one, tunaombea vitu ili ibebe uwepo wa Bwana, na uwepo wa Bwana unabeba kila baraka. Musa akaambia Mungu, usinitume niende peke yangu, niambie ni nani anayeenda pamoja nami, na kama uwepo wako hauendi nami, basi nisithubutu kwenda peke yangu. Bwana Yesu asifiwe. So number one, it is the presence of God we are inviting. Tunaalika uwepo wa Bwana mahali hapa. Biblia inasema ya kwamba wakati Suleimani alipokamilisha kuomba maombi, pasa tunaenda kuomba maombi. Wakati akapomaliza kuomba maombi, Bwana Yesu asifiwe. Sikia kile kilichotokea. Biblia inasema ya kwamba fire came down from heaven. Bwana Yesu asifiwe. As we are going to pray for this place, it is my prayer that the fire of God will come down into this place. The presence of God will come down in this sanctuary. Uwepo wa Bwana utashuka mahali hapa katika jina la Yesu Kristo. That's why we have come to dedicate this beautiful place to God. Bwana Yesu asifiwe. Wakati fire ilishuka hivyo, Biblia inasema ya kwamba ikachoma choma yale matoleo ambayo ya kuteketezwa na sadaka zote, na utukufu wa Bwana ukajaa hekaluni. Pastor, one thing we lack today in our churches, uwepo wa Bwana, utukufu wa Bwana. Kwa sababu ya nini? There is something we have missed. Hatujapatia Bwana ile hali ambayo ni ya kwanza kwa huduma zetu, hali ya kumtambua yeye amepeana Hizi vitu vyote ili tukaweze kumkabidhi tena kwake, tumwambie Bwana tukakabidhi maisha yetu na huduma zetu ili zikaweze kuwa distinct kwa uwepo wa Bwana kuwa nazo, kwa utukufu wa Bwana kuwa nazo. Moses prayed and asked God, what shall distinguish us from other people? Ni nini itatutofautisha na watu wengine? Bwana Yesu asifiwe kanisa. Hakuna kitu cha kutofautisha na watu wengine isipokuwa uwepo wa Bwana, isipokuwa ubebe uwepo wa Bwana. Friends, if you carry the presence of God, utatambulika. Mapepo yatakujua na watu wengine watakujua. There are times I go to places na mtu ananiambia, "Pastor, I am in a place I have never been." How do they know that you are a pastor or you are a servant of God? There is something that is beyond the physical appearance. Hallelujah. May you carry the glory of God. As we are praying for this church, may it be full of the glory of God. May every one of us carry the glory of God wherever we go. Hata tukienda kwa kasi yetu tutaona utukufu wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. So inasema moto ulishuka. Fire means what? Fire is a mark or a proof of God's, it's what we call, it proves God's presence. Inaashiria ya kwamba Bwana yuko hapa. Fire inasema kwamba Mungu yuko hapa, na pia inasema kwamba Mungu amekubali. It approves that which God is pleased with. Inatilia muhuri ya kusema kwamba Bwana ameitikia hiyo jambo. Hiyo ndio maana ya fire ama moto. And then also fire talks about purity, ya kwamba itakuwa na utakaso. Praise the name of the Lord. There's also something else ambayo imekosa kwa kanisa, tunaita utakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Vijana tuko, Bwana Yesu asifiwe. Bwana anataka tuweze kuwa watakatifu. Bwana anataka tuweze kumtumikia kwa utakatifu wote. So the fire talks about purity. The fire talks about that which purifies, because gold is purified by fire. Wewe ni mtu wa thamani, kwa hivyo lazima uandaliwe kwa moto ambao unapatikana katika nyumba ya Bwana. Lazima tuje hapa kwa maombi, tuandaliwe kwa moto ambao unapatikana katika uwepo wa Bwana. Lazima tuje hapa kwa ibada ya kumwabudu Bwana, vile tumesomewa vizuri kwa ibada zote, tuweze kuja hapa tuandaliwe kupitia kwa moto ambayo ni neno la Bwana ama kuwa katika uwepo wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. So we continue looking at what is the other purpose of fire? I mean of dedication. Jambo lingine ambalo tunapotaka kabili mahali kama hapa mbele za Bwana, it is called, is the purpose number 2 is for consecration. Jambo la pili ni kwa ajili ya kutenganishwa, kwa ajili ya kutiwa wakfu ni utenganisho. There's something I always ask myself. Kila mtu anasema kwamba everybody is doing it. So, and I ask myself a question. Are you everybody? Are you everyone? Bwana Yesu asifiwe. Sisi sio kila mmoja, kila mtu. We are different. We are different. Bwana Yesu asifiwe. Tell your neighbor you are different. You are not like everybody. You are different. What does the Bible say? You are a chosen generation. Bwana Yesu asifiwe. Every time you do something, remember who you are. Kumbuka wewe ni nani. Wewe sio mtu wa kawaida, wewe sio kama wale wengine. Wewe ni taifa teule na taifa ambalo ni takatifu, ni taifa ambalo limeteuliwa kutangaza ama kutekeleza habari matendo makubwa ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. So that's why we must know who we are. So when we dedicate, we are consecrating, tunaweka kando. So this place is not like any other place. The moment tunaombea mahali hapa, haitakuwa mahali kama pale pengine, haitakuwa mahali kama pale ambako mikutano ya kawaida inafanyikia. It becomes a place Special, so sacred, dedicated to God, the living God. Bwana Yesu asifiwe. So as we are going to make a prayer here, again this place will become an extraordinary place, a place where God inhabits in the presence of his people. Bwana Yesu asifiwe. So wapendwa wa Kristo, nataka kuwafahamisha kwamba hiyo mambo tunaenda kuyaombea, Bwana atayaheshimu. Mstari ya 4 na 6 yatuambia hivyo, ndio niseme ni kwa sababu ya hivyo nimesema hiyo mistari ya 4 na hadi 6, wacha niisome ili ukaweze kuona vile Biblia inasema. Biblia inasema hivi: Then the king and all the people offered sacrifices before the Lord. Watu wakatoa sadaka mbele za Bwana. King Solomon offered a sacrifice of 22,000 bulls and 120,000 sheep. So the king and all the people dedicated the house of God. Unasikia walitia wakfu nyumba ya Bwana kwa kutoa sadaka nyingi ya kuteketeza. Na walipofanya hivyo wakaitekeza, wakaiweka wakfu, wakaitia wakfu hiyo nyumba ya Bwana. And then the priests attended to their services. Basi watu wakaanza kutumika. Bwana Yesu asifiwe. Tunaomba watumishi wapatikane wakati tunaenda kuombea mahali hapa. Tunaomba watumishi wainuliwe katika kila viwango ya utumishi na straya ile evangelism mlizungumzia. I love evangelism. Bwana Yesu asifiwe. Tuende tulete watu katika ufalme wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Last month, pastor, tulikuwa tunazungumzia Jesus is coming soon, na ni vyema watu wasikie hiyo ujumbe tena na tena. Wamesahau, walisema ya kwamba tulisikia na ni kama hakuji, tuwakumbushe anakuja. Haleluya! Tukumbushe watu Yesu anakuja kupitia evangelism. So in this place now tunaona ministers wanainuka, wanaanza kumtumikia Bwana. Makuhani wakafanya kazi yao, pia Walawi wakafanya kazi yao, wakabeba zile vyombo za muziki, na nafurahia vile mlifanya hapa. Hiyo Bwana inampendeza sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana anapendezwa na ibada ya namna hiyo ya kumtukuza katika wimbo ambayo inamtambua yeye ni nani. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati unapofanya hivyo, unajua ni nini inatendeka? Bwana anashuka katikati ya sifa za watu wake. Bwana akishuka katika sifa za watu wake, hakuna jambo ambalo litakuwa ngumu kwa maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna jambo basi litakuwa ngumu, hata ile ambayo ilikuwa imesikilia wewe ugonjwa inatoweka na hiyo sifa. Haleluya, inaondoka katika hiyo sifa ambayo unainulia Bwana. Many a times sisi tunajua siri na mchungaji yetu ya kutembea na Mungu kwa njia moja au nyingine. Tunajua ya kwamba siri sio kukaa nyumbani. Hata nikisikia siko mzima sana, siri sio kukaa wapi? Nyumbani. Ati naumwa na kichwa sasa sitaenda kanisa. Kuna watu wako namna hiyo. Anasema ya kwamba pasa, niliumwa na kichwa, kwa hivyo sikuja kwa ibada. Mimi ningekuwa wewe ningekuja kwa ibada niponywe. Haleluya. Sikuwa na kazi ndio maana sikuja kanisa. Kuja kanisa ili upate kazi ya maana. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nasema kwamba nilikuwa nikienda kanisa mchungaji bila kazi. Na sikuwa nalala njaa, sikuwa nafungiwa nyumba. Kwani Mungu alibadilika? Ile Mungu alikuwa ananishughulikia sio wako pia, si ni wako pia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mtu asikudanganya kwamba ukienda kanisa sana utakuwa maskini. Hapana, haleluya. Hadi wewe kila Sunday uko kanisani, hata weekdays uko kanisani. I did it and I never slept hungry. Bwana Yesu asifiwe. I remember sometimes God would command somebody to bring me shopping. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kipindi nilikuwa nakaa tu hivi nyumbani, nasikia a knock at the door. Somebody has come to see me na amekuja na shopping. Bwana Yesu asifiwe. So serve the Lord and he will take care of you. Tumikieni Bwana naye atawashughulikia maisha yenu. Usidanganyike na mtu ya kwamba kwenda kwa kanisa ni umasikini, hiyo kutoa toa ni umasikini. Sisi na mchungaji tunajua siri ya kutoa. Haleluya! Tunatoa na Mungu anafungua mbingu. Haleluya! Usikuwe kama ile mtu ambaye ni Dead Sea.
Dead Sea inapokea, haipeani. Unasikia? Inapokea, kupokea inajua kupokea. Inafungua mdomo kabisa. Inapokea, lakini imekufa kwa sababu haipeani. So ukitaka kubarikiwa vizuri, kuwa mtu wa kupokea ndio na wa kupeana. Hallelujah. So hiyo ndio difference ya the Lake of Galilee and the Dead Sea. The Lake of Galilee inapeana, iko fresh water lake. The Dead Sea inapokea, haitoani, iko dead. Just the difference between the two lakes. So may the Lord help this church that we will raise ministers. Vile tumesikia hapo ya kwamba makuhani wakainuka, Walawi wakainuka, wakamfanyia Bwana kazi kwa sababu wamepata kiwanja ya kufanyia kazi. Haleluya! Usiseme hatuna uwanja wa kutosha. Tukileta watu wengi watakuwa wapi? Hata hiyo ni bado ni kanisa pande hiyo. Haleluya! Usiseme kwamba tunaenda kuhubiri tuweke watu wapi? Pande hiyo ni kanisa pia. Haleluya! Na Bwana akiona mmefanya vizuri zaidi anapanua pande ile nyingine. Haleluya! Mimi nafikirianga saa zingine interestingly na Mungu. Nataka kumchukulia kulingana na neno lake. Na imagine hivi, kuna wakati tulikuwa tunatafuta shamba ya kanisa. Ilikuwa ngumu mchungaji. Tuko mahali hata umwezi dance. Ukidance unagonga na mwenzako kwa sababu space ni kidogo. Tukachoka na hiyo hali. Kaambia Bwana Mungu, tunatangaza kwa imani, huu ni mwaka wa upanuzi katika jina la Yesu. Na sio hiyo ndio Bwana alifanya. Alitupanua katika jina la Yesu. Najiuliza hivi, kuna mtu anaitwa Israeli, the nation of Israel, ambayo ni testimony up to now that there is a God in heaven. Kama Israeli haijawahi kupotea katika map ya dunia, there is God in heaven. Imekuwa na adui na kila mtu, inapiwa na kila mtu ambaye anamzunguka, lakini bado Israeli hako hai. Na Israeli alitengenezwa namna gani? Israeli alitokana na mtu mmoja anaitwa Abrahamu. Alipotokana na huyu mtu mmoja anaitwa Ibrahimu, akaambiwa ya kwamba toka kwa wazazi wako, toka kwa nchi yako, toka kwa mahali umezoea, na uje nikuelekeze nchi nitakayokuonyesha. Kwa imani ndio hiyo Israeli imefanyika taifa. Kwa imani. Bwana Yesu asifiwe. Hawakuwa na mahali wanaita kwao, but God created the nation Israel. He can create something in your life from you as an individual. Bwana Yesu atukuzwe. Nataka kwenda jambo lingine la tatu. Kwa nini tuweze kutia wakfu mahali kama hapa? When we dedicate the sanctuary like this one, it becomes, mchungaji, a place of revival. Inakuwa mahali ya uvuvio. Bwana Yesu asifiwe. Watu watakuja hapa wakiwa wamechoka kiroho, watatiwa nguvu. Watu watakuja hapa wamelemewa, watatoka wakiwa na nguvu. Watu watakuja hapa wanakaa hohehahe, watatoka watu wa maana. Bwana Yesu asifiwe. It becomes a place of revival. That's why we are dedicating this place to God. Now read carefully with me the very favorite verses in this chapter. Kuna ile sehemu tunapenda kusoma ya hii sura. Just verse 12 to 15. Then the Lord appeared to Solomon by night and said to him, I have heard your prayer and have chosen this place for myself. Sasa sikia vile Mungu anasema, kwa sababu mmededicate mahali hapa, na Mungu anasema pia vile mmeiombea, nami nimeshagulia hiyo mahali. Mungu ameshagulia mahali hapa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ameshagulia pia mahala hapa kwa sababu tumeyapeana kwake. So the Lord said himself, I have chosen for myself this place. When I shut heaven up, I shut up the heaven, and there is no rain, and command the locusts to devour the land, and send pestilence among my people.
Now listen to verse 14. If my people who are called by my name will humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways, I will hear from heaven and I will forgive their sin and I will heal their land. So Bwana anasema hivi, mahala hapa mmeombea, kama kutakotokezea jambo ngumu, kama kutakutokezea jambo la kuleta uzito wa njia moja au nyingine, kama watu waitao kwa jina langu watakuja mahali hapo hapo waliombea, mahali pale walidedicate, na waniombe na watubu dhambi zao, nitaleta revival. Bwana Yesu asifiwe. Nitaleta nini kanisa? Nitaleta revival ambayo ya kusema kwamba he will bring what? He will hear from heaven above. Atasikia kutoka juu mbinguni. And he will be able to do what? Number two, there's some, let me say the following things which happen. There are things tutafanya na tuna kile Mungu atafanya. That we will pray and seek his face, and then himself will hear from heaven and forgive our sin and then bring healing. Hiyo ndio naita revival, hiyo healing.
Amen.
Because it's not just healing in one aspect. It's healing in several dimensions.
Amen.
Ni ukombozi mkubwa sana. Ni uponyaji ambao ni wa kiasili na wa kiroho. Bwana Yesu atukuzwe kanisa.
Amen.
Ni wa uponyaji wa aina gani? Wa asili na wa kiroho. Kwa hivyo Bwana ana promise hapa ya kwamba mahala hapa ambapo mnaenda kuombea, basi nitapatenga kando nami nitapaita mahali, nitaweka jina langu pale, na mtakapoomba basi nitasikia na nitawaponya na kuponya hata nchi yenu. Bwana Yesu asifiwe. So God is promising to bring about healing, kuleta uponyaji wa kila namna. Uponyaji wa finances, uponyaji wa spiritual, uponyaji wa physical, emotional, psychological, and you can go on and on. Everywhere which is ailing will be healed. Mahali popote iko mgonjwa itaponywa, hata kama ni mawazo itaponywa, hata kama ni asili, maisha yako ya kiasili, maisha yako ya kifedha, Bwana anaahidi ya kwamba atatuponya katika jina la Yesu Kristo. Wapendwa, nimesema maneno matatu ambao yanawezekana. If we dedicate this place to God, number one, His presence will be here with us. Bwana Yesu asifiwe. Uwepo wake utakuwa mahali hapa katika njia kuu sana. Kuna wakati uwepo wa Bwana inaweza kuwa so much that we don't even lay hands on people, but they still receive healing. Wanapokea uponyaji na ukombozi without touching them, kwa sababu ya uwepo wa Bwana. Namba 2, nimesema ya kwamba when we dedicate this place to God, it becomes a place of consecration, mahali ya kuandaliwa hata watumishi na vipawa mbalimbali. Bwana Yesu asifiwe. Na nimesema ya kwamba itakuwa ni mahali ya kuleta revival. If people want to be revived, they come here. If people want to see God in a new way, they come here. Wanakuja hapa kwa sababu ya kile tumefanya kwa ajili ya kuombea mahali hapa. Mtumishi wa Bwana, nataka kukomea hapo kwa sababu ya kuleta neno, lakini nataka kuomba kwa ajili ya mahali hapa kwa sababu ya kuamini Bwana pamoja na nyinyi sisi wote, that hiyo maneno matatu tumesema tukaweze kuyaona na kusudia katika mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nataka tusimame mbele za Bwana kwa sababu yuko pamoja nasi na atatuleta katika kuona kile ambacho ameahidi katika jina la Yesu Kristo. I want us to be in a mood of prayer, tuwe katika hali ya kuomba. Nataka nikaweze kuomba kama wale waimbaji wanaweza kurudi kidogo watusaidie ili tukaweze kuendelea katika hali ya maombi ya mahala hapa katika jina la Yesu Kristo.